Mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo. Kama kawaida, sehemu ambapo unapata update mbalimbali za kimichezo, na katika siku ya leo nipo na mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na hata duniani kwa sasa hivi. Kwenye mitandao ukitembea huko unampata vyema sana. Huyu anaitwa TX Dullah. Leo hii hapa tutazungumza naye kitofauti sana na yeye ambapo mmezoea. Kuna mengi sana ambayo mnaweza mkayaona ukiangalia kwenye Instagram yake, ukiingia TikTok, kuna sehemu zote ambako mitaa ile ya kimtandao unampata vyema. Kwa majina niite Joseph Mshanga, na hapa tulipokaa ni Kidongo Arena, ipo jijini Dodoma, sehemu ambapo unatazama michezo mbalimbali kitaifa na kimataifa vyema kabisa. Lakini pia uzi ambao nimependeza hapa, hawa ni Deo Jezi, unapatikana hapa jijini Dodoma, maeneo ya Sabasaba. Unaweza kupigia simu wakakuletea jezi popote pale ulipo. Kwanza kikubwa zaidi katika soka la Tanzania, tukizungumzia moja kwa moja kichwani inakuja Simba, inakuja Yanga, lakini kuna wale ambao inaanza Yanga inakuja Simba, wanaongeza na Azam. TX Dullah, mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Kama kawa. Kwenye unafanya comedy lakini hata siku moja hujawahi kuzigusia hizi timu Simba na Yanga, na ukiangalia zina nguvu sana. Kwanza unazungumzaje hizi timu kwanza?
Simba na Yanga kwanza wamekuja kubadilisha gemu ya mpira kabisa Tanzania kwenye miaka hii mingapi nyuma. Tunaona inawezekana hata East Africa ni ligi ya kwanza kufuatiliwa inawezekana ni ya kwetu, si ndio? Kwa Simba na Yanga na Azam pia wanafanya vizuri. Sasa pia ni Azam Media hii imekuja kufanya mpira uonekane mpira, ni tofauti na ilivyokuwa way back.
TX Dullah, wajui wewe ni wapi, uko upande gani? Uko huku mnyama, uko wananchi au uko Azam?
Mimi nilivyo sieleweki. Mwaka jana nilikuwa Yanga. Mwaka huu nilikuwa Simba.
Lakini msimu hujaanza, unakuwaje sasa huku wakati hata haijaanza?
Kwenye jezi tu wamenichukua. Kwa kwenye jezi walipokuwa na jezi kalikali, sasa hizi niko Simba hapa. Muda wowote wakifungwa fungwa niko Yanga. Azam pia naishabikia sana.
Kwa hiyo wewe uko timu gani sasa? Mbona tukuelewi?
Mimi mpira napenda, sawa, lakini sijabahatika kuwa na moyo sasa ule wa timu, yani kwamba ile bora ya kindakindaki au ya TX Simba au ya TX Yanga.
Na labda tuzungumzie sasa hivi tunaona timu zinawekeza fedha nyingi sana, ukiangalia wachezaji wanachukuliwa kwa gharama kubwa sana. Wewe unalizungumziaje kwanza katika hizi timu kuwekeza fedha nyingi sana?
Uwekezaji hata J19 wamewekeza, manake hata ili representer inaonekana ni uwekezaji. Tunaona kabisa mpira saizi ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukusanya watu. Tumeshuhudia miaka mitatu nyuma, minne, mziki ulikuwa na uwezo wa kukusanya watu, yani mafiesta manini yale, wakisema Dodoma wao saizi wanakuja sio watu fulani, watu walikuwa wanajaa. Lakini tumeona hicho kitu saizi kinawezekana kwenye mpira. Kwa kitu chochote ambacho kinabeba mioyo ya watu lazima uwekezaji uwe mkubwa, kwa sababu watu wanafanya kitu kwa ajili ya watu. Mpira saizi umekuwa na impact kubwa sana kwenye jamii. Yani ukitaka kumchokoza mtu, kuna watu wanashuhudia kabisa matokeo ya mipira na yanakujaga na vifo vya watu, furaha zinazidi, kuna watu wanauza mpaka wake. Kwa
Na labda tuzungumzie mmoja ya mchezaji ambaye katika msimu uliopita amfanya vizuri sana katika kikosi cha Young Africans, Fiston Mayele. Bila shaka labda hata kama ufuatilii utakuwa unamtambua kidogo. Ameondoka sasa kwa wananchi. Wananchi wapo katika hali ngumu sana. Labda una neno lolote kwa Young Africans, mashabiki, hasa kwa mchezaji wao kuondoka?
walishazoea kutetema. Sasa sijui watafanyaje this time. Nakumbuka nilimshauri mpaka Mayele kwamba kwenye kutetema kule angeanzisha vibidhaa bidhaa, hata machungwa yanayotetema watu wangeweza kununua. Sasa saizi Yanga mwenyewe naonea huruma, kwa sababu mwenyewe nilikuwaga nashabikia Yanga kwa sababu ya lile jini, kwa sababu Mayele bwana sio mtu wa kawaida.
Lakini wao Simba na kwa upande wao wanaye Baleke ambaye kuna wakati hapa alikuwa ameleta challenge kidogo kwa Mayele na yupo katika msimu huu hapa. Unafikiri kwa Simba unawaambiaje? Utahamia tena huku kwa sababu ya Baleke au?
Simba saizi, kwa nini niko Simba? Ukiangalia tu usajili saizi, si ndio? Yuko Miquissone ni hatari sana. Sawa, amerejea.
Amerejea huyo.
Chama, si ndio? Kwa hiyo unaona kabisa combination itakuwa kubwa sana. Sana sana labda Mkude kuondoka na nini ile inaweza ikaleta nani vitu vili vitatu.
Kuna tetesi za chini chini, Barbara Gonzalez inasemekana anataka ende kwa wananchi kule.
Sasa Babla kama anataka kwenda kwa wananchi itakuwa wana namna na Mkude.
Yaani ukiachana na mpira inawezekana wana mahusiano ya karibu, aidha kijamii au kinini, kwa sababu kwa nini Mkude kaondoka na alikuwaga anasumbua kule kwamba nilikuwa naonaga meme sui nini Mkude sui kamfanyaje Babla sui na nini.
Kwamba
Sasa kama kamfuata inaonekana ni mbinu.
wewe unataka kusemaje hapa?
Nisije nikaitwa sehemu nikatoa maelekezo. Ila sasa naona kuna kitu. Babla na Mkude kama ataenda lakini watakuwa na kitu, wana chemistry.
Na mtazamaji, huyu hapa ni TX Dullah, kama kawaida ni comedian ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Bila shaka ukitembelea katika mitandao ya kijamii, usipo mtazama TX Dullah basi kuna kitu ambacho kitakuwa kimepungua. Na kikubwa zaidi tupo Kidongo Arena, sehemu ambapo ligi kuu wote tunatambua inaanza sasa, na sehemu pekee ukiwa jijini Dodoma, tembelea Kidongo Arena utapata kuweza kutazama michezo, lakini pia ukiingia ndani kuna utulivu, mandhari nzuri, vinywaji vipo na vitu kama hivyo. Lakini jezi nzuri, tembelea kwa Deo, jezi ambayo inapatikana jijini Dodoma maeneo ya Sabasaba, utawasiliana naye. Na kikubwa zaidi ambacho kinafurahisha, unaweza ukatuma ujumbe wako na atakuletea jezi ambapo wewe unapahitaji. Lakini moja ya kitu ambacho sasa hivi Azam haizungumziwi sana.
Azam brand kubwa. Yani
Haizungumziwi sana lakini kama hizi timu zingine.
hizi timu zina kelele, unaona hata wasemaji. Wasemaji wenyewe wana vurugu huku, kuna wasemaji sio wanne, wewe timu ina wasemaji wanne. Mpaka wachezaji wengine wasemaji. Kwa hiyo unaona kabisa Azam mwenyewe anaona utekelezaji ndo mwingi, haongei sana.
Na labda unaionaje sasa Azam FC katika msimu huu?
Lakini
Labda kuna kitu chochote tunaona yule Feitoto ambaye alikuwepo huko amesumbua sumbua, wanaye sasa hivi kule.
na yule ndo ataipa Azam uhai, kwa sababu Feitoto yeye kama yeye huwaga anaweza kufanya maamuzi kwenye mpira wakati wowote ule. Kwa ukiwa na mtu kama yule automatically lazima tu uwe na kitu kikubwa. Ushanifahamu
Na labda mashabiki katika msimu huu hapa tunaoelekea, ukiacha Yanga na Simba au tuzungumzie hizi timu kubwa ambazo ndo zina mashabiki wengi, labda kuna jambo gani ambao unawashauri wafanye?
Kuwashauri kwanza nianze na hapa nilipo. Unajua imekuwa kama bahati, si ndio? Mimi nimezunguka mabanda mengi sana ya watu wanaoangalizia mpira. Wanaita mabanda umiza. Sasa unakuta kibanda kweli kinaumi.
Kinaumiza.
Yaani kibanda kinaumiza kweli, lakini Kidongo Arena bana sio kibanda kwanza. Yani
Labda tuzungumzie Kidongo Arena, umeonaje ya tofauti? Kuna kitu gani ambacho unaona cha tofauti na sehemu zingine zote ambazo umepitia?
unaweza ukajua unaangalizia mpira hotelini, yani kiyoyozi. Hey! Huyu bwana mkubwa bwana akajitahidi. Mwenyewe nimeshangaa. Yani ni kwanza unaona kama ilistahili kuwa hapa, ilitakiwa banda liwe ndani ya bunge.
Kwamba na waheshimiwa hapa mule ndani.
Yani waangalie waheshimiwa bana, pametulia. Kwa Dodoma sidhani kama kuna banda, kuna sehemu ambayo wanaangalia mpira afu wanaweza wakafeel comfortable zaidi ya Kidongo Arena.
Na moja ya kitu ambacho sasa hivi tunaona soka linaendelea na tunaona linaingia hadi kwenye ngazi ya familia. Sasa unakuta mtu ana mtoto wake mdogo anamvalisha jezi ya Yanga, anamvalisha jezi ya Simba. Hii kifamilia unafikiri kuna haki kweli? Una mtoto mdogo ambaye hata bado hajitambui unaanza kumvalisha jezi?
Mtoto kuwa na haki hilo ni tatizo. Yaani kwa nini mtoto afu uwe na haki? Mwenye kipindi mdogo nimevalishwa jezi mpaka za timu ya kijiji.
Kwa fresh tu.
Fresh ukifika mwenyewe utachagua. Kwa sababu haya mambo ya kufuata utaratibu wa mtoto anataka nini ndio vijana wanaharibika. Kwamba mtoto pia anatakiwa afuate maelekezo mpaka anapofikisha miaka fulani ya kujipa maelekezo yake. Alafu kama ana maelekezo yake sio nyumbani kwa watu. Kwake sasa ndo anaanza kutoa maelekezo yake.
Kwa hiyo ile kumvalisha Simba, kumvalisha Yanga fresh tu.
Ni uhakika, yani anachopenda baba mara nyingi mtoto lazima apende. Alafu baadaye sasa akiwa na maisha yake, akianzisha familia yake, naye ndo ataanza utaratibu mpya. Lakini kiuhalisia kitanzania Tanzania kuna tabia ambazo baba anazitaka mtoto lazima uwe nazo. Sasa baba anashabikia Simba, wewe unakuwaje tena? Unakuwaje? Jina la utani la Yanga ni nini?